Alikuwa kwa Mungu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukae. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu amefufuka. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya kumbukumbu ya kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu siku hizi zimekuwa zikisherekewa katika kila mwaka, yawezekana maneno hayo na ujumbe ule ule umekuwa ukirudiwa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni katika nia ya kukumbushana, lakini wakati mwingine ni katika nia ya kuimarishana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninakuletea neno la ujumbe wa Bwana kutoka katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 21 kuanzia mstari wa 14. Nitasoma hata ule mstari wa 20 wa 14 mpaka mstari wa 17. Maneno ya Bwana yanasema hivi: hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Mstari wa 16 akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Hata ule mstari wa 17 akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, unanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ninatafuta ni ujumbe gani ambao Roho wa Bwana atatamani kuzungumza na wewe katika Pasaka ya leo, nilipata shida kidogo. Na shida hii inatokana na kwamba yawezekana toka umezaliwa, toka ulipojitambua, unajua habari za maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua habari ya ujumbe wa kuzaliwa hata kuteswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusulubiwa na hatimaye kuzikwa na kufufuka. Ninajua ya kwamba watu wengi wanajua tukio hili vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Bwana ametamani tupate kutafakari machache kwa habari ya kufufuka kwake. Na mahali hapa anaonyesha ni mara ya tatu ya kwamba anaonekana mbele ya wanafunzi wake. Lakini kuna mara nyingine ameshawahi kuonekana kwa watu wawili waliokuwa wakiojiana, walikuwa wakienda katika kijiji cha Emau wakijadili, na yeye akatokea katikati yao, lakini hawakumtambua. Wakazungumza habari ya mambo yaliyotokea na jinsi ambavyo walimkamata na kumtesa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na yeye akajifanya kama ajui. Wakamwambia, wewe ni mwenyeji kabisa wa Yerusalemu, usiyejui mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Kule alijidhihirisha tena, na mara hii tunaona ameendelea kujidhihirisha, na licha ya kujidhihirisha akaamua kula pamoja nao ili kuwaonyesha kwamba mimi nina mwili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili wake haukubaki kaburini, alifufuka na mwili wake, na kuonyesha kwamba roho haiwezi kushika samaki, roho haiwezi kula na kutafuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye aliwaandalia samaki akala. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine alimega mkate pamoja nao kuwaonyesha kwamba mimi nimefufuka na mimi si mwingine, niko na mwili wangu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe huu unataka kukuhakikishia wewe ambaye ni Mkristo ya kwamba Yesu yuko hai hata leo. Yesu anaishi hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu ufalme wake sio ulimwengu, hauwezi kumwona kwa macho ya damu na nyama, lakini amejidhihirisha kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hata leo bado wengi wanatushuhudia ya kwamba wamemuona Yesu Kristo, wamemuona akiwatokea, akizungumza nao kwa habari ya kanisa, kwa habari ya maisha yao, kwa habari ya kurudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ninataka nikukumbushe jambo moja ambalo ni la muhimu sana kwa wewe kama Mkristo, ya kwamba kufufuka kwa Yesu au kufufuka au kumbukumbu yake inatukumbusha kila mmoja aweze kutengeneza na Yesu. Haleluya. Yawezekana ukawa ni Mkristo wa kawaida uliyeokoka. Yawezekana ukawa ni mtumishi wa Mungu, lakini Bwana leo anataka kila mmoja ambaye anasherekea kumbukumbu hii ajiangalie na kujitathmini vizuri kama kweli anaishi maisha yale ambayo Yesu ametamani kila aliyeokoka atembee naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri kujitathmini. Kama unaweza kutathmini vitu vingine, lakini ninaamini ya kwamba wewe utajitathmini vizuri, kwa sababu shahidi mwaminifu wa maisha yako ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama akaiongopea nafsi yake. Huyo ni mtu wa ajabu kabisa. Unaweza ukamwongopea jirani yako, lakini bado nafsi yako inatambua ya kwamba yale unayoshuhudia kama ni ya kweli au ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza na kanisa ambalo walokole wamebaki ni majina. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wamebaki ni majina, lakini yale maisha ya kweli kabisa ya kumwishia Kristo yamekwisha kuondoka katika maisha yetu na katika kawaida yetu. Tunaishi kwa kufuata kawaida za dunia hii, na wala hofu ya Roho Mtakatifu tena hatuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Bwana anataka utengeneze. Ninataka nikuambie neno moja ambalo wewe unaweza ukaona lijua au usilijue. Mahali hapa Simoni Petro alibaki na jina, lakini alikuwa amekwisha kupoteza kusudi la Mungu. Na ndio maana Yesu ametumia muda mwingi, na wakati mwingine anamuuliza maswali mpaka Simoni Petro anakasirika, lakini lengo alikuwa anataka Simoni Petro atengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa anatamani Simoni Petro atengeneze.
Yawezekana ujumbe huu unaweza ukakuuzi, yawezekana ujumbe huu unaweza ukakukera, lakini Yesu anakuuliza, kweli unampenda? Na kama unampenda, simama kwenye kusudi alilokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha ambayo Bwana amekufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simoni Petro amekaa pamoja na Yesu Kristo toka amechaguliwa kuwa mwanafunzi wa Yesu katika wale tenashara 12, akafundishwa maisha ya kuishi, akiandaliwa kuja kuliongoza kanisa la Mungu. Na wakati mwingine Yesu anamwambia, wewe ndiyo Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Tena ninakupa funguo ya mbinguni, yoyote mtakaofungua duniani na mbinguni imefunguliwa, na lolote litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa. Yesu alikuwa anawaandaa hawa katika utumishi wa kulitengeneza kanisa, maana alikuwa anajua yeye hana budi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kuondoka ni lazima wajenge na kuwapa mamlaka. Lakini Yesu anatambua ya kwamba baada ya kufa Petro aliliacha kusudi lake. Unaweza ukaniuliza ni kwa nini aliliacha kusudi? Bwana Yesu asifiwe. Hata alipowakuta kwenye ile bahari ya Tiberia, walikuwa wameacha kusudi, wanavua samaki, kazi ambayo alikuwa anaifanya hata kabla hajachaguliwa kuwa mwanafunzi wa Yesu na mtume. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya dalili ya kwamba Petro ameliacha kusudi alilofundishwa kwa miaka 3.5 na Yesu Kristo. Maana tulitegemea kwamba Petro labda kama angetoka basi angeenda kwenye masinagogi, angeenda kwenye maeneo ambayo Yesu alikuwa akihubiri, aanze kuhubiri, lakini alikutwa pamoja na wengine wakivua samaki. Na ndio maana Yesu anamuuliza Simoni Petro, alipenda? Akasema ndiyo Bwana, kupenda. Akasema sasa lisha wana kondoo wangu. Anamuuliza tena mara ya pili, anamuuliza Simoni Petro, unanipenda? Akasema Bwana, ndiyo nakupenda, na unajua ya kwamba nakupenda. Akamwambia chunga kondoo wangu. Akaenda mara ya tatu akamuuliza ya kwamba Simoni Petro, ni kweli unanipenda? Akamwambia ndiyo Bwana. Hata akafika sehemu akakasirika kwa vile alivyoulizwa mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema Bwana, kweli najua wanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akarudia tena, lisha wana kondoo wangu. Maneno haya aliyokuwa anamweleza Petro kwa kumhoji na kutaka akiri kwa kinywa chake ulikuwa ni ukiri wa kumrudisha kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Biblia inasema ukimwamini kwa moyo wako na kumkiri kwa kinywa chako utapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini alimuuliza mara hizi tatu? Ni kwa sababu Petro alikuwa ni miongoni kati ya watumishi au mitume waliomkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alimkana Yesu mara tatu kabla jogoo hajawika. Kwa hiyo Yesu anajua kanuni ya kiroho, maana yeye mwenyewe aliwafundisha katika mafundisho yake ya kwamba yoyote atakayenikiri mimi mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Na yeyote atakayenikana mimi mbele za watu, Na mimi nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Maneno haya Petro alifundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba wakati Yesu amechukuliwa na kupelekwa mbele ya mamlaka za Warumi, wakamweka kule. Bwana Yesu asifiwe. Walipomkamata, Biblia inasema ndipo baadhi ya watu wakamtambua ya kwamba huyu ni Petro. Ninaomba ufungue Biblia yako katika ile Mathayo 26 mstari wa 69. Mathayo 26 mstari wa 69, nitasoma mpaka ule mstari wa 75. Neno la Bwana linasema, na Petro alikuwa ameketi nje berewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro anamkana Yesu kwa mara ya kwanza. Anaulizwa ya kwamba wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akasema mbele ya wote, mbele ya wote akakana akisema, sijui unalolisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, amemkana. Lakini mafundisho yanaonyesha ukimkana Yesu mbele za watu, naye atakukana mbele ya Baba yake aliye mbinguni. Leo tunafundisha na kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini nataka nikwambie kumbukumbu hizi zimekuwa ni kumbukumbu kama za kidunia, hazimaanishi mabadiliko ya kweli ndani ya maisha yetu ya kiroho. Jambo ambalo linamuhuzunisha Yesu. Tumekuwa tukifanya sikukuu na kumbukumbu hizi kwa desturi kama za wanadamu, lakini tumeacha kujioji wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi mbele za watu, matendo unayoishi mbele za watu, wewe ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Unaosomwa tena, wewe ni nuru ambayo Biblia inasema hakuna mtu anayewasha taa na kuiweka chini ya dishi, bali yoyote anayewasha taa ataiweka juu ili iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yao mema, wamtukuze Baba wa mbinguni. Nataka nikuulize wewe, kwa jinsi maisha na matendo ulionayo, ni kweli watu wakiyaona wanamtukuza Baba wa mbinguni? Ongea yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jinsi unavyoishi, yawezekana wengine ni ndani ya ndoa, jinsi unavyoishi ndani ya ndoa, ni kweli watu wakiangalia ndoa yako wanamtukuza Baba wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati fulani Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu na mwenende kwa mwenendo mwema, ili wale watakapoona wavutwe kwa mwenendo wenu mwema. Ina maana kuna jinsi ambavyo unaishi, watu wakikuangalia wanavutwa na mwenendo wako mwema. Lakini ni kweli maisha yako yanaweza kuwavuta watu kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama upo kwenye huduma, zile sifa zako ndani ya huduma zinawavuta watu waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mtumishi. Petro alikuwa ni mtumishi, amebaki kuwa ni jina, lakini alikuwa bado hajatengeneza na Yesu. Na kama Yesu angeondoka asirudi tena, basi Petro asingeweza kusimama tena mbele za Mungu na Yesu Kristo akamkiri mbele za Baba na mbele ya malaika zake.
Ukisoma katika ule mstari wa Mathayo 26 mstari wa 71, naye alipotoka nje, na maana baada ya kuhojiwa watu wote wameshaanza kulitambua, akatoka nje, sema hapa sasa, hata ukumbini mwanamke mwingine, maana yake hata yule alikuwa ni mwanamke. Ndio maana ya kusema mwanamke mwingine alimuona, akawaambia watu waliokuwapo huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Mstari wa 72, akakana tena tena, safari hii hakutaka mchezo, maana yule wa kwanza alikuwa kama anababaisha babaisha, alikuwa ana uhakika. Ukiliangalia swali la kwanza, anauliza wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu? Huyu mtu kidogo hana uhakika, akamwambia sijui jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa pili akawa na uhakika zaidi. Ukiliangalia swali analouliza, anasema huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Yaani hakuna maswali kwamba huyu alikuwepo pamoja na Yesu. Petro akaona hii sasa imezidi kiwango cha kwanza, akarudia mara ya pili, akakana tena tena, safari akaweka na kiapo, sio wengine wanachinjana kabisa shingo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema simjui mtu huyu, yaani huyo mtu anaitwa Yesu simjui kabisa, wewe unanishuhudia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Petro amemkana Yesu mara ya pili, lakini bado mafundisho yanasema yoyote atakayenikana mimi mbele za Baba yangu, mbele za watu, atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Petro alipoteza mbingu, alibaki na jina la kuwa ni mwanafunzi wa Yesu aliyefundishwa magotini pa Yesu, aliyekuwa ni mwanafunzi mwenye maswali mengi ambayo tumejifunza kupitia maswali yake, lakini mbingu hawezi kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo leo. Kuna Wakristo wengi wanajiita wameokoka, lakini wamebaki na majina ya wokovu, lakini mbingu hawaendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wamebaki na miaka waliompokea Yesu. Ukimuuliza una miaka mingapi, atakwambia nina miaka 2, mwingine anakwambia na mwaka mmoja, wengine miaka 3, wengine 4, wengine 10, 20, lakini imebaki ni miaka, lakini majina yao hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana hawajatengeneza pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikwambie kitu kimoja, njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba sana, ni nyembamba. Inakupasa kila siku ujitafakari na ujikague, bado nipo kwenye njia au mambo ya dunia hii na shughuli na mali na tamaa za mali zimenifanya nitoke kwenye njia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu alipofufuka, pamoja na kujionyesha kuwatia moyo wale kina Tomaso, maana ndani ya wanafunzi wa Yesu walikuwepo pia kina Tomaso, ambao kama Yesu asingeonekana wasingeweza kwenda mbinguni. Maana Tomaso aliambiwa Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, akasema sikiliza, mimi Tomaso msipomuona, nisipomuona nikashika na yale majeraha yake, makovu yake, hapana, sitaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii inaonyesha kwamba kufufuka kwa Yesu kunaambatana na matengenezo. Yako maeneo ambayo yalikuwa hayajakaa vizuri kwenye maisha ya wanafunzi.
Na katika dunia leo yawezekana ni mimi na wewe, kuna eneo gani ambalo halijakaa vizuri kwenye maisha yako? Ni wakati mzuri wa kutengeneza. Yako maeneo kwenye huduma yako hayajakaa vizuri, ni wakati wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama sivyo, usipotengeneza utabaki kuwa na jina ya kwamba huyu ni mchungaji, ya kwamba huyu ni nabii, ya kwamba huyu ni mtume, ya kwamba huyu ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu, ya kwamba huyu ni mwimbaji mzuri, ya kwamba huyu ni mwana maombi kweli kweli. Haleluya. Ya kwamba huyu ni mwinjilisti lakini ni jina, ya kwamba huyu ameokoka lakini ni jina. Petro alikuwa na jina zuri, tena alipewa mamlaka mazuri. Aliambiwa, wewe ndio Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayataliweza. Akaambiwa, ninakupa funguo ya mbinguni, chochote utakachofungua mbinguni kimefungwa, na chochote kitakachofunguliwa duniani na mbinguni kimefungwa. Unaweza ukawa na mamlaka, unaweza ukawa na utisho ya kwamba kuna vitu ukivifunga vinafungika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hapa duniani ukivifungua na mbinguni vinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisimama unaweza ukamtisha shetani, maana lakini jina lako haliko mbinguni, maana maisha unayoishi ni tayari umemwacha Yesu zamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umemwacha zamani. Yesu alikuwa hajarejesha mamlaka, maana Petro alipewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa kiongozi, Petro anaweza akawa kiongozi mzuri wa kanisa, lakini Yesu alijua kama Petro sitatengeneza na yeye hawezi kwenda mbinguni. Alishuka akamwambia Petro, ninajua lakini wewe umesahau Petro ya kwamba ulinikana mara tatu, lakini nataka nikuulize, sawa ulinikana kwa yule binti wa kwanza, mwanamke wa kwanza alipokuuliza wewe nawe uko pamoja nawe, ukasema hapana, sijui unalosema. Lakini huyu wa pili Petro, nataka nikwambie, alikwambia vizuri kabisa, huyu alikuwepo pamoja nao Yesu Mnazareti, ukaapa kabisa, ukakataa, ukasema unijui mimi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipokana mara ya tatu, Biblia inasema katika ule mstari wa 73, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika. Hebu angalia, yule wa kwanza anaanza kwa kubahatisha, anajaribu kujaribu kuangalia huyu namfananisha au sio, ya kwamba huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wewe ulikuwepo pamoja na Yesu Kristo? Akasema hapana, sijui kabisa usemalo, yaani sijui, yaani hebu niambie Yesu Kristo ni nani? Maana sijui kabisa habari zake. Unianze kuniambia ndio huyu ule mkamata. Wewe ulikuwepo pamoja na Yesu Mnazareti. Hapa akaangusha na kiapo, akasema simjui kabisa huyu Yesu Mnazareti ndio nani. Mara ya tatu, huyu wa tatu akasema hakika wewe nawe umoja wao, kwa sababu hata usemi wako unakutambulisha. Huyu akaleta kabisa na vithibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule wa kwanza alikuwa na mashaka, huyu wa pili naye alikuwa na uhakika, lakini ana uthibitisho. Huyu wa tatu akasema na vithibitisho kabisa, akasema hakika wewe nawe u mmoja wao. Kwa sababu gani? Hata usemi wako wa kutambulisha kwamba wewe ni mmoja wao. Ndipo akaanza kulaani. Mambo gani? Ujinga anaofanya huyu, maana analaani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ili kuondoa na uthibitisho. Analaani. Biblia imeshindwa tu kusema alikuwa anazungumza maneno mazito, lakini anasema akaanza kulaani na kuapa, akalaani na kuapa akisema simjui mtu huyu, na mara akawika jogoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alitambua, maana alikwisha kumpa na ishara kwamba jili hatawika mara tatu kabla hujanikana. Jogoo huyu alipowika ndipo akakumbuka. Biblia inasema Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro anapomsikia jogoo analikumbuka lile neno ambalo Yesu aliwaambia. Yawezekana leo ukaniona kama ni mchungaji, lakini mimi najiona kwako ni kama jogoo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa ili nipate kuwika, ili ninapowika ulikumbuke lile neno ambalo Yesu alikwambia alipokuwa akikufundisha, alipokuwa akikuokoa, ile siku uliyompokea Yesu na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipokuwa na jitihada za kumtumikia Mungu, ulipokuwa na jitihada za kufuata mafundisho, haleluya. Lakini mimi leo nimesimama kama jogoo kukukumbusha yale maneno ambalo Yesu alikwambia juu ya wokovu na utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani ninapowika mahali hapa ukumbuke ni wapi ulijikwaa ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ambapo umeziacha njia za Mungu na kukimbilia njia za ulimwengu, maana umetembea katika njia nyingine wala sio Yesu Kristo. Maana Biblia inasema Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba asipopitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kujitafakari, maana hata Yesu ninapokuwa nikiwika, hata Yesu pia amekumbuka ni wapi ulipoanguka. Na ndio maana leo siku ya kumbukumbu ya kufufuka kwake amekuja tena katikati yetu akijaribu kukurudisha kwenye kusudi ambalo alikuitia toka mwanzo. Wakati mwingine unajiuliza maswali ya kwamba wakati Yesu anatafuta wanafunzi 12 kulikuwa na wangapi katika Israeli? Mpaka katika 12 na Petro awepo. Ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kujiuliza katika watu wote karibuni milioni 42 Tanzania, Bwana Yesu asifiwe, Yesu afe, akubali kuteswa, asulubiwe msalabani, lakini akuokoe wewe. Kwa nini akuchague wewe asichague wengine? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Yesu amependezwa na wewe, naye amekuwazia mema, anataka tupate kurithi ufalme wa mbinguni. Anasema ili pale nilipo na wewe upate kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unayaacha makusudi ya Mungu na kuangalia wanadamu, ukiogopa wanadamu kuliko kumwogopa Mungu. Wakati mmoja huyu Petro alipojitambua, wakawaambia kina Petro, kuanzia leo msihubiri kwa jina la huyo Yesu Kristo. Wakati huo sasa Petro amekwisha kujitambua, akasema sikilizeni, tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kulihubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hata wakati huu ninatamani, wakati mwingine kuna watu wakiwa mbele za watu hawapendi kujulikana kwamba wameokoka. Maisha yao hawapendi kujulikana kama wameokoka. Ukienda kazini ukasema jamani, kuna mlokole mmoja yote hapa, huwezi kumpata, maana watakwambia hayupo, kwa sababu amekwisha kumkana Yesu. Pale kazini anaishi maisha ya kawaida tu kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda shuleni anaishi maisha ya kawaida. Ukienda kwenye biashara yake anaishi maisha ya kawaida. Lakini mimi nikiwa kama jogoo tu ninajaribu kukwambia, angalia ni wapi ulipoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Luka 22 mstari wa 61, wakati jogoo anawika, Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ninaendelea kuwika mahali hapa, ninatamani uyachunguze maisha yako. Ni pointi gani iliyokufanya kwenye maisha yako umwache Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Unaishi maisha ambayo jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukijiona wewe umekuwa mlokole tena unaishi maisha ya kawaida, hauna maombi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujue wewe umeshaanguka. Hakuna mlokole anayeweza kusimama pasipo maombi, maana tunapokuwa katika maombi, Roho naye hutuombea kwa Baba akiugua pasipoweza kutamkika, akichukua madhaifu yetu na kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie, wakati jogoo anawika, Petro alikumbuka ni wapi alipoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza kukwambia anguko la Petro lilikuwa wapi na lilianzia wapi. Ukisoma Biblia, Bwana Yesu asifiwe. Chukua Biblia yako, fungua katika kile kitabu cha Mathayo 26 kuanzia mstari wa 36. Ninatamani nianze na wewe mstari wa 31 ili uendelee kuyajua maongezi haya ambayo Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, na akawaambia kabisa ya kwamba ninavyojua uzembe ulionao ndio utakufanya wewe unikane. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna walokole ni wavivu kuomba, wavivu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna walokole ni wavivu kusoma neno la Mungu. Hawa ni walokole waliobaki ni majina tu kwamba wameokoka, lakini wamekwisha kuiacha ile njia. Ukisoma Mathayo 26 mstari wa 31, Biblia inasema ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro katika mstari wa 33 akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Maana Petro anamwambia Yesu, wajapokukana wote, mimi sitakukana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro alikuwa anampenda Yesu kweli, sikatai, lakini kuna vitu kwenye maisha yake hakuviweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia katika wanafunzi ambao walienda na Yesu mpaka pale bewani alipokamatwa, ni yeye peke yake, maana alikuwa Na ile nguvu na ile kiu ya kumpenda Yesu kutoka moyoni. Ukiangalia hata yule mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu, Biblia inasema Yohana alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikimbia, lakini Petro aliendelea kumfuata Yesu na kutaka kujua ni mambo gani ambayo yatamkuta. Yesu akamwambia katika mstari wa 34, akamwambia, amini nakwambia wewe usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Kabla jogoo hajawika utamkana mara tatu. Nimekwisha kujitambulisha mbele zako. Inawezekana unaniona nimevaa suti nzuri kidogo, lakini mimi ni jogoo tu leo. Haleluya. Mimi leo ni jogoo ambaye ninawika kukukumbusha ya kwamba leo nimewika mara moja. Je, kabla ya kuwika umeshamkana Yesu mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wengine wameshamkana zaidi ya mara tatu waliomkana Petro. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wengine wamemkana mara 10, wengine wamemkana mara 20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ninachotamani leo, neema ya kufufuka kwa Yesu ije kwenye maisha yako. Utambue ni wapi ulipokosea, utambue ni wapi ulipowacha upendo wako wa kwanza. Maana Roho Mtakatifu ananiambia Petro alikuwa na upendo wa dhati kabisa kwenye moyo wake. Sikatai ya kwamba kweli unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakubali ya kwamba ulimpenda Yesu na umemfuata Yesu, lakini kuna sehemu ambapo umewacha upendo wako wa kwanza kwa Yesu, hata ukaingia ukamkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro anajibu katika mstari wa 35, akamwambia Petro akamwambia, ijaponipasa kufa na wewe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Ninajua anasema na mtu mmoja, na usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Haujui siku zako zimebaki ngapi. Haleluya. Inawezekana Pasaka hii Mungu ametamani utengeneze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unampenda Yesu. Ni kweli unatamani kumfuata Yesu. Kama Petro anasema ya kwamba ijaponipasa kufa nawe, nipo tayari kufa, lakini kamwe sitakubali kukukana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni mtu ambaye hazijui kanuni za kutembea na nguvu ya Yesu. Ili umkubali Yesu kila unapokwenda, unahitaji kuishi maisha ya maombi, maisha ya kulisoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana Petro alishasahau hata mafundisho ya kwamba imeandikwa, ukinikana mimi mbele za watu, nami nitakukana mbele za Mungu na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, keteni hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro. Ukijiuliza ni kwa nini anamchukua Petro, Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanafunzi wawili wa Zebedayo, wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia ya kwamba roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Biblia inasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo.
Wewe. Wanafunzi hao watatu ni wanafunzi ambao ukisoma Biblia, hao wana wawili wa Zebedayo pamoja na Petro, kila mahali ambapo Yesu alikuwa anataka kufanya vitu vya faragha kuwafundisha, alikuwa akitembea nao watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watu wawili, wale watu ambao ni wazuri wanasoma Biblia, utajua hiyo. Hata Yesu aliwachukuaga kwa siri, akaenda nao mlimani. Alipofika mlimani kule akabadilika sura. Biblia inasema mavazi yake na sura yake ikang'aa kama jua, naye akashangaa. Wakaona mbingu inashuka, wakasikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Na ghafla Musa na Eliya wakatokea, wakamtia moyo, wakikaa pamoja naye. Ndipo alipoona wale watatu, kwa maana Petro pamoja na wale wana wawili wa Zebedayo, wakasema, Bwana, na tufanye vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya na kimoja chako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawaonya akawaambia, msimwambie mtu mpaka pale nitakapofufuka. Maana alijua hata waambie vipi wanadamu hawakubali, maana walishakwisha kumkataa. Kwa hiyo hata ufanyeje hawatakubali. Bali aliwaambia, mimi nitakapofufuka muda wangu wa kufundisha tena umeisha, ila nyinyi watatu ni mashahidi waaminifu, mmeona, mmeisikia sauti. Haleluya! Mmemwona Musa na Eliya, wajulisheni wanadamu ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Watu hawa Yesu alikuwa unajua, hata darasani kwa wale walimu wanajua, kwa wale walimu wanaotaka mambo yaende vizuri, hata kuna baadhi ya mashule wanawagrade wanafunzi, wanasema klasi A ni wale wako bright, hawa wanatengenezwa kubeba sifa ya shule, hawa wengine sawa, ikifanikiwa sawa, hujafanikiwa basi tuondoe hata aibu kidogo, si ndio? Haleluya! Hawa ni average, hawa ni cream kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine hawa kidogo, kuna wengine klasi C yako ni shida. Haleluya. Ili waendelee kuwa sasa kina Petro, ili Yohana na Yakobo, hao watatu, Yohana na Yakobo ni wana wa Zebedayo. Alikuwa anatembea nao watatu, alikuwa anawapa siri ambazo hakuwapa wanafunzi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa na ndio maana ukisoma, kama we ni msomaji mzuri wa Biblia, hasa kitabu cha Injili, ukisoma Mathayo na Marko kama vinafanana. Haleluya. Ukisoma Luka, Luka mjanja kwa sababu, lakini ukisoma Yohana utakuta mafundisho ambayo hayapo kwa Mathayo wala kwa Marko hayapo, hata Luka mwenyewe hana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hujawahi kugundua hivyo, nenda kaanze kusoma, utagundua ya kwamba Yohana ana mafundisho mazuri ambayo kwenye vitabu vingine hakuna kabisa. Aliandika hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo, alikuwa ni nani? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo hakuna, ukisoma kwenye Marko hakuna. Haleluya. Aliyezungumza ujumbe mzuri wa Roho Mtakatifu, ukisoma kwenye Yohana ndio utaelewa. Aliyezungumza ujumbe ambapo Yesu anawaaga wanafunzi wake, utaikuta ipo kwenye Yohana. Kwenye vitabu vingine huwezi kukuta sana wamezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana Yohana pamoja na Yakobo na Petro walikuwa wanapewa siri nzito, na ndio maana mimi leo ulimwengu nikiwasikia wanazungumza habari ya mafundisho ya Petro, mtu kama Petro mafundisho yake usiyakatae. Maeneo mengine Petro anasema, enyi wanawake msijirembe. Haya mafundisho huwezi kuyakuta mahali pengine, kwa sababu Petro hajaandika kitabu chochote cha Injili, lakini ana kitabu chake Petro, ukisoma anawaambia wanawake kwamba msijirembe, kujilemba kwenu kuwe kwa moyo, kusio kwa kusuka wala kujipamba wala kwa dhahabu wala kwa thamani. Anakataza kwa sababu haya mafundisho huwezi kuyakuta kwengine, utayakuta kwa watu hawa watatu wana mafundisho ya tofauti kuliko hao wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka nikwambie, Yesu aliwachukua hawa watu ili aweze kuwaonyesha siri ya kuvuka kwenye majaribu. Alitaka wale wengine akawaambia kesheni muombe. Akatoka akawachukua watatu, kwa sababu alitaka washuhudie yote yanayotokea. Akawachukua akaenda nao mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ni maneno kidogo anataka wale wanafunzi walio ngangari kidogo yasikie, maana ukisema kwa wanafunzi sema kuna naye analia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro. Angalia mstari wa 40, anazungumza katika kile kitabu cha Mathayo 26. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Anawaambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ina maana maombi yanaufanya mwili unakuwa radhi. Yaani mwili na roho vinaongea lugha moja. Maana Biblia inasema mwili na roho hivi vitu vinapingana siku zote. Haleluya. Wala hamwezi kuyatenda yale mapenzi ya Mungu, maana mwili na roho vinapingana. Lakini unapokuwa mtu wa maombi, mwili unawisha, unaanza kuongea lugha moja pamoja na roho, havipingani tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haviwezi kupingana mtu mwenye maombi. Na mahali hapa utamwona Petro ndani ya roho yake anampenda Yesu, lakini mwilini anamkana Yesu, kwa sababu alishakuambiwa ya kwamba ombeni, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Anasema roho iko radhi. Ukiangalia roho ya Petro inasema nakupenda, niko tayari kufa. Ndio imebaki ngonjera za walokole wengi na watumishi wengi. Nakupenda Yesu. Ukiimba wimbo anabubujika nakupenda, lakini akienda kwenye majaribu chani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ni Wakristo waliokoka wamebaki kama ni debe linalia tupu, halina kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile vya rohoni havijajaa, viko vitupu. Yajazeni yale ya rohoni, uanze kuona jinsi mwili usivyohesabu haya ya mwilini kama ni vitu. Wakati mwingine Mtume Paulo anasema ninahesabu yote nayaona kama ni uchafu. Anatumia lugha ngumu kidogo, wakati mwingine sisi tuliojifunza tafsiri ya Kiswahili tunatumia, lakini anazungumza ninayaona kama mavi. Huyu ni mtu ambaye mwili umekwisha kufa kabisa. Wakati mwingine anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Anasema ni njaa. Kuna watu wangapi hapa njaa zimewaangusha? Anasema ni uchi. Kuna watu wangapi wameombwa nguo wametenda dhambi? Kuna wengine chipsi kuku imewafanya wamemkana Yesu. Lakini anasema hata njaa haiwezi kunitenga. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata uchi nikitembea, sina pesa, sina nguo, zimechanika chanika, lakini mimi hilo silihesabu kama ni kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata wenye mamlaka, anataja vitu vingi, anasema hakuna chenye uwezo wa kunitenga na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa namna hii ni watu ambao mwili na roho vinaongea lugha moja, havipingani. Ni watu wa maombi. Yesu anamwambia kesha uombe, usije ukaingia majaribuni. Petro, ninajua roho yako ilani, lakini mwili nikiuangalia hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili na roho vinapingana, haviwezi kuzungumza lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 42, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, isipokuwa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito.
Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, mwana wa Adamu anatiwa katika mikono. Ondokeni twendeni. Mstari wa 46, twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikuambie kitu kimoja, haikuwa kwa bahati mbaya Yesu kwenda kusali mara ya kwanza. Akasali, akarudi, akamwambia hamjaweza kukesha nami hata lisaa moja. Akaenda mara ya pili, haleluya, akarudi akawaambia hamkuweza kukesha pamoja nami hata lisaa moja. Hata mara ya tatu aliporudi akamwambia sasa amkeni, twendeni zetu. Lakini alikuwa na uhakika ya kwamba hawa wanafunzi watanikana, na tayari mmoja wao ameshaanguka zamani, anaitwa Yuda Iskarioti. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi roho ndizo zinazosumbua kanisa leo. Haleluya. Roho hizi ndizo zinazosumbua kanisa leo, roho za kutopenda maombi. Wewe uliza tu wangapi wanakujaga kwenye mkesha kukesha pamoja na Yesu hata lisali moja. Ukiwaambia hapa kwa sababu leo Pasaka, msinyoshe mikono, msije mkaondoka kwa aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msinyoshe mikono, lakini nafsi zenu zinajua. Utawezaje kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Na kama huwezi kuomba vizuri nyumbani, ungana na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ungana na wenzako, maana hata hekima za duniani zinaonyesha kuni ukichochea zikiwa kuni nyingi moto ni mkubwa, lakini ukiichukua ile kuni moja ukaiweka pembeni itaanza vizuri, kwa sababu imetoka kwenye moto wenzake kule, inaanza baadaye unaona inafifia, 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 inafifia. Ukiendelea kuiacha sana inafifia, baadaye inatengeneza mpaka majivu juu. Yaani unaweza ukakaa, kwa sababu kuna walokole wengine hawana hata moto. Yaani ukisema Yesu kwa jina la Yesu hata pepo linacheka. Hata wewe unasema kwa jina la Yesu, maana hawana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawana nguvu, hawana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu kama hawa hata shetani huwapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu ambao utawasikia wanaitwa walokole, lakini mambo wanayotenda ni mabaya, mpaka wanaliaibisha jina, mpaka walokole wanatamani kubadilisha jina. Sisi tujihitaji. Ukisoma katika Luka 22 mstari wa 43, wakati Yesu alipokuwa katika bustani ya Getsemane akiomba. Kwa nini Yesu alistahimili? Alimuona Yuda. Yuda anakuja anambusu, akamwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Mungu kwa kumbusu. Sasa sura tu. Akamwambia mimi nishamaliza kazi yangu, leteni vipande vyangu. Si ndio? Haleluya. Alipotoka hapo, mwanafunzi mmoja akachukua upanga akamkata mmoja kati ya askari walioletwa kumkamata. Akamwambia, Yasoma imeandikwa, atachukua upanga atauawa kwa upanga. Akamwambia njoo. Yaani kipindi hiki Yesu tena haogopi tena kifo. Mwanzo alikuwa analia, lakini sasa ana nguvu ya kukabili majaribu, maana ameomba. Jaribu la kwanza akamwambia katika jina la Yesu Kristo pona, kisikio kikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikuonyeshe ni mambo gani yalitokea wakati anaomba, au ni mambo gani yanatokea tunapokuwa tunaomba. Ukisoma Luka 22 ule mstari wa 43 anasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yaliyodondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Ina maana wakati anaomba, yale maombi yalitengeneza connection. Mungu akatuma malaika akasema mtieni nguvu. Yule malaika akaja akamtia nguvu. Ndivyo walivyo watu wanaoomba kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wanatiwa nguvu. Petro alikuwa hajui yanayokwenda kutokea, lakini Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini na Petro naye angeomba, naye angekuwa ni miongoni kati ya watu waliotiwa nguvu. Majaribu haya yasingekuwa na nafasi kwenye maisha yake. Ameshindwa kuomba mara tatu, na ndio maana alianza, shetani ameyapangilia majaribu ya Petro vizuri, akasema huyu akiponyoka hili ninamuongezea kiwango, si ndio? Ni akawapanga watu wake vizuri wa majaribu, asema akiponyoka hili ninamuongezea kiwango kingine, akiponyoka na hili ninamuongezea kiwango kingine. Sasa jaribu la kwanza tu jepesi, Petro tayari kashaanguka. Wewe kama akaanguka. Jaribu la pili, hakika wewe nawe, akaanguka nalo. Jaribu la tatu akasema hakika wewe nawe, na ushahidi nao, ameanguka mara tatu. Na ndio maana Yesu anakuja kumkiri tena, anamuongoza maombi ya ukiri ili akubali kwamba sasa mimi ninampenda Yesu na nipo tayari kulichunga kundi lake tena. Anamrudisha tena kazini, maana kabla ya hapo Yesu alikuwa tayari ana ajenda ya kumwafanya Petro awe kiongozi mkubwa, na mahali pengine anamwambia Petro, ninakuimarisha wewe ili wewe ukiimarika uimarishe na wengine. Maana Petro alionekana kidogo ana unafuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa na yeye tayari ameanguka. Yesu anamrudisha tena, anamwambia unanipenda? Ndio, nakupenda. Basi lisha kondoo wangu. Anarudia tena, anamwambia kweli unanipenda? Mara ya pili. Mara ya tatu alipomaliza, Yesu akawa amefuta yale yote aliyokana Petro, maana sasa amemkiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani kuendelea, lakini ninaanza kuhisi kama kuna watu wataanza kuwaza pilau tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho nimetamani kuzungumza na wewe, labda kwa wakati mwingine ambao Kristo atanipa nafasi kusimama mbele yako. Ni kweli kanisa la leo lina uwezo wa kusimama dhidi ya majaribu yanayokuja juu ya kanisa. Kama kanisa halina maombi, kama kanisa linategemea maji ya upako kwenda nayo nyumbani baada ya ibada, wanategemea mafuta ya upako, hivi majaribu yaliyowekwa mbele yetu kwa ajili ya kanisa la Kristo, tutaweza kusimama mbele ya majaribu hayo? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo nimetamani unapokwenda kula pilau na kunywa ile soda uendelee kuyatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukipenda kuniita Pasaka hii niite yule jogoo. Haleluya. Maana mimi ni jogoo wa Yesu. Mungu awabariki wote.
Neno alikuwa ni Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.